Mdau mtazamaji na mwanafamilia wa chaneli yetu, kama kawaida yetu bana, sisi ni kusogezea habari na matukio mbalimbali yanayotendi mtandaoni na mtaani pia. Tupo na dada Batuli bana. Huyu ni dada ambaye kidogo hapoi wala haboi. Ana mambo yake fulani hivi bana, ni dada fulani hivi ambaye da. Anyway, twende naye bana. Kwa hili tukio lilotokea, mama yake amemwaga maji ya baraka, nikaona wanavuka wote. Sijui waliambizana au kuna kitu kinaendelea, wanatuficha, lakini tukasema hapana, lazima tuongee nao watujulishe ni nini kinachoendelea. Dada, habari ya saizi?
Ah, salama. Vipi wewe?
Fresh, kwema?
Namshukuru Mwenyezi Mungu naendelea vizuri.
Uko poa?
Namshukuru Mungu kwa kweli.
Nimeona kuna maji yamemwagwa bana. Ile inasemekana wewe ndio ulioyaleta, ni kweli?
Mara nyingi mimi naendaga kwenye maombi. Ila mimi nikienda kwenye maombi kwa kweli simwambiagi mtu sisi naenda kwenye maombi ni natoka mwenyewe, naenda mwenyewe kwenye maombi. Nikirudi na maji yangu mimi ndani nayaacha. Na mara nyingi mimi nyumbani kwa mama, mara nyingi pale naendaga tu, lakini mimi na kwangu nimepanga. Pale ni nyumbani naweza kala siku mbili, siku tatu hivyo. Lakini kwa mama pale sio sana.
Labda nikukatishe kidogo, hayo kweli aliyomwaga mama yako yalikuwa ni maji ya baraka au kuna vitu ambavyo inasemekana bana umemletea mama vitu fulani hivi vikampa kichwa, vikampa kiburi, na ndio maana mwenyewe ukaona anatoka anamwaga anashangilia anasema haya liwalo na liwe. Sasa ni kweli kuna vitu ulimletea mama?
Maji yale ni maji ya baraka, ndugu mwandishi, nikwambie tu kweli ni maji ya baraka. Isipokuwa kwamba mama yangu mimi ananipenda sana, umenielewa? Na ndio maana watu wengine wanasema oh, Batuli yuko karibu na mama yake, yuko karibu na mama yake. Ndio maana alivyomkuta lile kanipigia simu, njoo njoo, akasema siruki mpaka Batuli aje. Nimetoka huko kwenye mambo yangu mkuku mkuku, nimefika nikaona pale nilivyomaka, maana nimeshangaa mambo niliyoyakuta. Namkuta na maji anakemea na mwaga. Ila akafanya vizuri kiukweli. Kama mtu kakuwekea mabaya, basi umeamua kuyakemea, basi ukemeaji wake mimi naomba Mwenyezi Mungu mamangu aupokee ukemeaji wake aliokemea pale, hata Mwenyezi Mungu aupokee na maombi yake ayapokee. Maana ule ubaya umezirika kabisa leo kwamba sisi sio wabaya. Sababu mama karuka, mimi nimeruka. Wazani mwenyewe umeona.
Ni kwa nini msingeruka bila kumwaga yale maji? Ili tujue kabisa kwamba kweli sio wachawi, hamuhusiki na mmesingiziwa.
Wewe ndugu mwandishi una visa. Tena visa vyako sio vidogo. Hivi mtu kwa kumwagia kitu kama kile wewe uogopi, ushtuki. Lazima kwanza uwe na imani ya Mungu wako. Na maana sisi tumefanya imani ya Mwenyezi Mungu kwanza, tumwage yale maji ya baraka yatuokoe sisi, yatuponye sisi.
Lakini lengo la mjomba mtu na Latifa ilikuwa ni kutaka kujua mbaya ni nani. Na ndio maana walimshuku mama yako kwamba mama yako ni mchawi. Kwa sababu ni mchawi, kama sio mchawi avuke, na kweli angevuka bila madhara yote kumdhuru, tusingejua, tungejua anyway yule mama alikuwa anasingiziwa. Lakini kwa nini aligoma kuvuka na anasubiri maji yameandaliwa, kuna vitu vimefanyika pale, afu anakuja anamwaga anavuka. Kwa nini asingevuka siku ile?
Hakuna vitu vilivyoandaliwa, ni maji ya baraka, na wale kama wamejipanga avuke kwa hilo, basi wamemkosa. Kavuka, kamwaga maji ndo kavuka. Nadhani umeona, na mimi nimeona kaniambia mwanangu vuka, na mimi ndo maana nimevuka.
Anyway, mlijuaje kwamba ukivuka haya maji ukishamwaga ukivuka hamna madhara yote atakayo kupata, na endapo kama baadaye akija kupata madhara kwa sababu tayari amevuka?
Kiukweli hakuna madhara yoyote. Sisi tunamwamini Mwenyezi Mungu, na ndio maana maji yetu tunayaamini, tunamwaga ni maji ya baraka, tunamwomba Mwenyezi Mungu atuepushe na kila jambo baya. Na hata kama sisi wenyewe tungekuwa ni wabaya tungezihirika pale pale, nyinyi mngeona, ndugu mwandishi. Si unanielewa? Hivyo.
Kwa hiyo endapo baadaye mama akipata matatizo yoyote, hayo itakuwa ni matatizo mengine ila sio haya.
Hayo itakuwa ni mengine tu, labda ni maradhi madogo madogo hapa na pale, lakini kwa kuhusu ule ya maji, maji yale yako salama kabisa, ndugu mwandishi.
Lakini Batuli, labda nikurudishe nyuma kidogo, uwe mwazi tu, usitufiche kitu. Inasemekana kuwa mama yako ni mchawi. Samahani, lakini uwe mwazi tu, usitufiche kitu. Ni kweli kuna element au dalili zozote umewahi kuziona kwa mama zikionyesha kuwa kidogo ana vichembe chembe fulani hivi vya uchawi?
Kama angekuwa na vichembe vya uchawi, yale ni maji ya baraka, ametoka kanisani. Yeye angemzuru hata yeye, kwa sababu mbaya na maji ya baraka. Hata unapoenda kanisani, unapoombewa ukiwa na mapepo, lazima uanguke, ndugu mwandishi. Hana uchawi kwa kweli mama wa watu. Ana yake tu mengine hapa na pale kama mwanadamu. Hata mimi sijakamilika, wewe hujakamilika, lakini kwa huo uchawi hana. Labda huyo Latifa sasa na huyo mjomba wake, kama walileta madawa mabaya jinsi ya kudhuru familia yetu, kwa kweli hapo Ni ya kwao wao wenyewe. Ila mimi nachokwambia ndugu mwandishi, Latifa atabaki kwa wifi yangu, kaolewa na kakangu Alex. Latifa familia yao itabaki kwa familia yao na maisha yataendelea. Ila mimi ninachoona haya mambo ya kila siku, mama mkwe na Latifa, mara mama Latifa na wifi yake Batuli, kila siku ni soso la imani, mambo ya uchawi kila siku ya kusingiziana. Leo kaonekana Batuli na mama yake mchawi, mara Latifa katoka kwenye uchawi karudi kwenye uchawi, haipendezi. Ifike muda Latifa abadilike, mama abadilike na mimi nibadilike. Ndio maana mimi sasa hivi ninavyokuambia ndugu mwandishi, mimi niko bize na maisha yangu na mambo yangu. Na ndio maana hata hapa ndani sasa hivi mimi si wa kulala, si wa kuamka, niko bize na maisha yangu. Maana lilipotokea ile kafanya kunipigia nini? Simu. Kwa sababu ya mambo mwenyewe nimeshachoka ndugu mwandishi. Hali sasa hivi ni ngumu. Nitafute hela yangu ya kula kujikimu mahitaji yangu. Mwanangu anataka mahitaji yake. Bado tena mambo ya uchawi kila siku, uchawi jamani usoishi. Umenielewa? Kwa hiyo ifike ya mambo yafikie tamati, umenielewa? Na kama ni maji ya baraka yamemwagwa leo, basi baraka ituendelee kwenye mioyo yetu, umenielewa? Mpaka kwenye nafsi zetu. Na ya maji kweli. Na haya maji mimi nikamwambia mama, tena usiyamwage ya maji ni machache. Tuyamwage mpaka ndani, mlangoni kila kona. Na isitoshe hata Jumapili twende kwenye maombi tukatoe mpaka na sadaka, nimemwambia.
Maana nimekuuliza hivyo kwa sababu ninaona upo karibu sana na mama yako. Kwa hiyo naamini kuna siri nyingi sana utakuwa unazijua kutoka kwa mama. Anyway, niambie sifa ya mama yako, ana sifa gani? Ukiachana na habari ya uchawi wanaomsema kwamba yeye ni mchawi na wewe umekataa unasema mama sio mchawi.
Mimi sifa yake ya kwanza najua ni mwanamke ambaye mvumilivu, kamvumilia baba yangu mpaka akatulea sisi. Ni mwanamke, yaani mwanamke ambaye anajielewa.
Hizo sifa kila mtu anazo. Hizo sifa kila mtu anazo. Ni wanawake wengi wanazo. Hii sifa umeikwepa sana hii ambayo kwa kweli. Anyway, Batuli, labda twende direct. Inasemekana kwamba kuna mzigo umemletea mama yako. Na yale maji sio maji kweli, na watazamaji pia na wenyewe wanasema hayo sio maji kweli. Labda we mwenyewe utuambie nyuma ya kamera. Hapa tumezima, yani hatukuna anayerekodi wala nini. Utueleze nyuma ya kamera kweli yale yalikuwa ni maji au kuna mzigo fulani ambao umeuleta kwa mama na ndio maana mama amechangamka sana baada ya kukuona.
Hakuna mzigo wote, yale ni maji ya baraka. Yaani yale ni maji ya baraka ndugu mwandishi, nikwambie kabisa. Siwezi kuleta maji hapa ndani mabaya, ni maji ya baraka kwa sababu uchawi kutwa uko nje, uchawi tena nikamwambia ipo siku itazidika kama sisi sio wachawi. Umenielewa? Kwa sababu mimi nimekuja hapa mama nikamuuliza, wewe umewakuta? Akaniambia kamuona Latifa, kamuona na mjomba wake alikuwa anafanya usafi. Hao hajawaambia hivyo. Umenielewa? Sasa mimi nilete kitu kibani mleteni kitoe wapi?
Okay, endapo ikitokea maana mama amesema kama ni ubaya umrudie mwenyewe. Hakuna maji ya baraka yana neno hivyo kwamba mtu anasema ubaya umrudie mwenyewe.
Umrudie yule alioleta.
Na ubaya ukitokea ukamrudia Latifa, sisi tutaweka katika grupu gani? Wachawi au na jamii pia itaweka katika grupu gani? Wewe unavyofikiria kwa haraka haraka.
Mimi ninavyofikiria kwa haraka haraka kwa akili zangu timamu, umenielewa? Mimi mama alivyonipigia simu kuja hapa akaniambia mjomba wake Latifa ndo kamwaga nini huo usembe pamoja na Latifa, na yeye amedhihirisha kabisa amewaona, si ndivyo alivyowaambia nyie? Na yeye akaingia ndani akatoa maji ya baraka kumwaga, na yeye akasema kwamba amenuia, na nyie mwenyewe umeona kabisa amenuia, mpaka akasema hana degedege, hana ni hajanuia hayo. Umeona? Amenuia na mengi mengine yako moyo wake. Wewe hujafanyaje? Hujasikia. Sasa kama litatokea la kutokea, umenielewa? Kama alivyosema mwenyewe, ubaya umrudie. Ina maana kama huyo Latifa alikuja na mabaya yake, basi amrudie yeye mwenyewe, ina maana ni mbaya au mjomba wake ni mbaya. Umenielewa? Kwa sababu na mimi nimeruka, nilitwa mwanga mimi, nashirikiana na mama yangu. Yote yalisemekana hapo mwanzoni. Lakini mimi sina mambo hayo. Mimi naishi na mamangu kama mama yangu, Latifa kama wifi yangu, lakini mwisho wa siku Latifa mimi alinifukuza kwake, kuniona mimi ni mbaya, nampelekea uchawi, yote nikayapokea. Lakini sasa hivi sasa dawa zimemwagwa, matokeo dawa hazijatuangusha. Sasa wewe unasemaje ndugu mwandishi ukiwa kama wewe hapa?
Mimi sina la kusema, isipokuwa naweza nikasema kazi yetu ni kufuatilia na kuwajuza watazamaji nini kinachoendelea. Sisi hatuna chochote cha kuweza kusema, labda unaweza kuambia neno lolote watazamaji ambao wanakushuku kuwa wewe na mama yako ni wachawi, unaweza kuhakikishia kwa maneno gani mazuri ambayo kidogo anaweza wakawapa imani kuwa ninyi hamuhusiki kwa chochote.
Sawa. Mimi binafsi yangu kwenye moyo wangu sio mchawi wala mamangu sio mchawi. Isipokuwa ndugu mwandishi, kama mtu kaamua kukupa sifa la jina la ubaya, basi huo ubaya wake anakupa wewe, huenda ni mafanikio yako mbeleni, kwa sababu unaweza ukapitia tabu, baadaye ukaja ukapitia raha, zile tabu ukazisahau, zile shida ukazisahau. Umenielewa?
Okay, asante kwa muda wako dada Batuli bana.
Haya, asante, nami nashukuru ndugu mwandishi, karibu uje dukani kwangu.
Na kijiduka kidogo.
Kumbe nawe ni mpambanaji.
Kuna kijiduka kidogo nimefungua, karibu je kuniungisha.
Lakini upunguze kwenda kwa waganga bana.
Mimi siendi hata kwa mganga, mimi naenda kanisani.
Okay, poa, ndivyo tunavyomaliza mtazamaji, endelea kuwa pamoja nasi. Asante.